Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva bodaboda wa vijiji mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam wameziomba taasisi za fedha pamoja na za mikopo nchini kuweza kuwapa fursa za kupata mikopo yenye masharti nafuu kama wanavyopata wafanyakazi wa mashirika pamoja na serikali ili waweze kujikwamua zaidi kiuchumi. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema kuwa kwa sasa vigezo na masharti vilivyowekwa ni vigumu, huku kundi hilo likiachwa nyuma kutokana na dhana iliyojengeka kwenye jamii kuwa ni kundi la wahuni.
Mara nyingi bodaboda huwa hatuamini kwa sababu huwa bodaboda wengi hawana vijiwe. Lakini kwa sisi ambao tuna vijiwe ambao vimesajiliwa na taasisi ya serikali za mtaa, kituo cha polisi, basi ni vyema wangetuamini.
Bodaboda kwa mwezi ana uwezo wa kuingiza mapato mpaka milioni 1 mpaka 1,200,000. Kwa bodaboda wa kawaida si chini ya 700,000 mpaka 800,000 kwa mzunguko wa kibodaboda ana uwezo wa kuingiza hiyo pesa. Kwa hiyo kimsingi unamwona huyu mtu anadhaminika na anakopesheka. Sasa ule utaratibu wao ndio unasababisha bodaboda, sababu bodaboda ni mtu wa kawaida akiwa na leseni yake.
Ili sisi tuaminike, sisi kama bodaboda, inahitajika kwanza tusajiliwe vijiwe vyetu, sababu vijiwe vingi havijasajiliwa.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Bwelingu halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wameiomba serikali kuwawekea alama za barabarani kufuatia ajali nyingi zinazotokea eneo hilo. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa kumekuwa na ajali nyingi eneo hilo kutokana na kutokuwepo kwa alama za barabarani kama matuta na sehemu maalum kwa ajili ya kivuko kwa watembea kwa miguu.
Shughuli nyingi zetu tunazifanya kupitia barabara hii kwa sababu makazi yetu yamejijenga kufuatana na hii barabara. Kwa huduma nyingi zinapatikana na zinatumika hii barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kutuwekea namna ambayo itakuwa ina tahadhari kwa watumiaji wa barabara.
Mmetutengezea barabara nzuri kuanzia Vilanda hadi Pela. Ili ombi letu tulikuwa tunataka mtuwekee matuta pamoja na zebra, vituo ni sehemu za kuvukia.
Na sisi kama wawakilishi na wenzetu wa serikali tutawafikishia kilio cha wananchi kuwa wanataka tudhibiti kama hiyo njia ya kuweka bumps katika hayo maeneo au kuweka zebra na kuweka njia zote za kiusalama ambazo zitasaidia kusaidia watu wetu wasipate ajali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jumla ya vijiji 157 kati ya 166 ambavyo vipo katika halmashauri ya Mbinga mkoani Ruvuma vimefikiwa na huduma ya maji safi na salama, huku vijiji 57 tu bado havijafikiwa na wananchi wa vijiji hivyo kutoa wito kwa mamlaka husika kuhakikishia upatikanaji wa huduma hiyo muhimu. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema kwa sasa wanafuata maji katika maeneo ambayo si salama, jambo ambalo si salama sana katika maisha yao.
Homa za kuhara kwa kwetu ni nyingi, hata sasa hivi muda mfupi tu ulitokea mlipuko wa mahoma haya, ila sasa hivi tuko vizuri.
Tukifika mtoni foleni tena. Tunamshukuru Mama Samia kwa kupata maji kata ya Matili.
Wilaya ya Mbinga ina vijiji 166 na kati ya hivyo vijiji 57 bado havijafikiwa na huduma kabisa. Vijiji 157 vina huduma lakini sio 100%, ambao mategemeo yetu mpaka tutakapokuwa tumefika mwishoni mwa 2025 basi tutakuwa tumesha fikia vijiji takriban vyote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.